Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo neno la Bwana linaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na kifo cha Daudi. Daudi anakufa kifo salama kabisa. Yeye alimtumainia Mungu muda wote, akashika njia zake zote kila wakati. Sasa basi anafariki kifo salama kabisa, na anachomwachia mrithi wake ni kwamba naye aishi kama yeye alivyoishi. Uaminifu na kutimiza majukumu yake, hilo ndilo litakalomfanyia apate mafanikio katika ufalme wake. Uaminifu wake kwa Mungu na namna atakavyomtumainia Mungu, hilo ndilo litakaloamua mafanikio au balaa la ufalme wake. Ndugu zangu, hili ndilo ndugu zangu Yesu analowasisitizia pia wanafunzi wake katika Injili. Yeye anawaambia tena kwamba uaminifu ndio pia utakao waokoa. Anasema kwa umakini kabisa ndugu zangu, hasa pale anapowatuma wanafunzi wake waende huko na huko wakahubiri. Anasisitizia kwamba waende washike utume wao, wafanye kazi ya Mungu, wasihangaikie maslahi, washike kazi hiyo kwa umakini kabisa, wamtukuze Mungu na wawafundishe watu habari njema, wawaponye watu, wawafariji watu, watu wajisikie vizuri, wapokee wokovu, nao wokovu huo wanaowapatia watu utashangaa na wao unawarudia wao, utawaokoa na wao. Ndugu zangu, hili ndilo Yesu analosisitizia kwa umakini kabisa. Ndugu zangu, anawaasa kuto kuhangaikia maslahi. Ndugu zangu, Yesu anasema hili akijua kwamba wanafunzi wake wangebarikiwa kwa kulifuata hili tu na wala sio kitu kingine. Unapotumia muda wako kufanya kazi ya Bwana, unabarikiwa na huwa hutindikiwi. Watu unaowaokoa wanakufanya na wewe pia uokolewe na Mungu akupiganie. Unabarikiwa kadiri ya wewe unavyojitoa kwa ajili ya watu hawa. Hili ni fundisho kwetu ndugu zangu. Sisi tunafuata maslahi mno kabla ya kufanya kazi yoyote ya Bwana. Kabla ya kutaka kuwa kiongozi unaangalia hivi nitapata nini? Lazima tuulize kitu tunachoweza kupata kabla ya kufanya kazi yoyote. Na hii imetufanya tushindwe kufanya kazi ya Mungu vizuri. Tumeharibu utume, tumefanya utume umekufa kwa sababu tunaweka maslahi mno. Tumefanya kazi ya Mungu ishindwe kushamiri kwa sababu ya kutanguliza maslahi kupita kiasi. Ndugu zangu, tuachane na haya. Nabii yeyote anayetanguliza maslahi kwenye kazi ya Mungu anafanya kazi ya Mungu inashindwa kuleta baraka duniani, badala yake inaleta maangamizi na laana. Nabii anaposhindwa kufanya kazi yake huwa anailetea dunia madhara makubwa. Ndugu zangu, siku hizi dunia hii yako mateso ya kila aina kwa sababu manabii wameshindwa kusema ukweli. Manabii wametanguliza tumbo. Anayefanya tumbo kuwa dini yake atamwabudu yeyote yule anayelilisha. Ndugu zangu wapendwa, nasi ndugu zangu tunaalikwa kutekeleza wajibu wetu, kila mmoja wetu katika nafasi yake, kama ni baba, mama, viongozi wa jumuiya, padre, mtawa. Ukitekeleza wajibu wako unaifanya dunia inabarikiwa na kuondokewa na laana. Lakini usipofanya, unaifanya dunia ipate mabaya. Hili ndilo tunaloliona sasa. Nabii, tambua wajibu wako, isaidie dunia ipate baraka kutoka kwa Mungu. Usishindwe kusema ukweli kwa sababu ya vipesa unavyovipokea. Usifungwe mdomo kwa sababu ya kulinda maslahi au urafiki. Haya yanafanya dunia inapata laana. Sisi tujitahidi tuweze kuwa watu wema, tuibariki dunia kwa maisha yetu na sio kwa laana. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kuhusu shajara ya Asali Mubashara ya 2026 zitafika leo jioni. Kwa hiyo kesho Ijumaa zitakuwepo nyingi za kutosha. Kwa hiyo asilimia kubwa zikifika tu basi tutazipeleka pale St. Joseph Dar es Salaam. Zitakuwepo kwa wingi na nitaanza kuzituma kwa mawakala mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Basi nakutakia siku njema, Mungu akubariki sana. Karibu jipatie shajara yako ya Asali Mubashara. Kuanzia kesho Jumamosi zitaanza kusafiri kwenda mikoa mingine, lakini zitafika leo jioni. Karibuni sana, jipatie nakala yako.